Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir. Anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Idha ash-shamsu kuwirat wa idha an-nujumu inkadarat wa idha al-jibalu suyirat. Idha as-sama'u infatarat. Inshallah. Suratul Infitar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha as-sama'u infatarat, wakati mbingu zitakapopasuka, zitakapofanya nyufa. Wa idha al-kawakibu intatharat, na wakati nyota zitakapopukutika, zitapoondoka kwenye sehemu zake zilimoumbiwa na kuwekwa kwa muda mrefu. Wa idha albiharu fujirat, na wakati bahari zitakapochanganyika, ardhi yote ikawa imefunikwa na maji. Wa idha alquburu bu'thirat, na wakati makaburi yatakapofukuliwa, maana yake wakatoka waliolala humo makaburini. Alimat nafsum ma qaddamat wa akharat, yakishatokea yote hayo, kila nafsi itajua iliyoyatanguliza na iliyoyachelewesha. Ya ayuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim, ewe binadamu, kitu gani kinakudanganya upande wa Mola wako mtukufu? Kudanganyika kwenyewe ni kujiona wewe una akili, uko huru, mambo yako unayaweza mwenyewe, ukakatisha mahusiano, mawasiliano na muumba wako. Kinachokudanganya ukajipa ujasiri huo ni kitu gani? Ukamwasi Mola wako, ukawa huna mahusiano naye, ukajiona uko huru na mambo yako unayamudu, unayamiliki mwenyewe. Unadanganywa na nini mpaka ukawa huna mahusiano na Mola wako mtukufu? Alladhi, Mola ambaye khalaqaka, ndiye aliyekuumba. Vyovyote utakavyojiona we lazima ukiri ni makhluku, umeumbwa, na lazima umfahamu muumba wako, kesha utengeneze mahusiano baina yako na muumba wako, kwa sababu Mola wako muumba wako, alladhi khalaqaka, ndiye aliyekuumba. Fasawaka, na katika kukuumba kakufanya sawa sawa, hakuna makosa. Faadalaka, halafu akakuadilisha, kakuadilisha viungo vya mwili, akakupa uwezo wa hawas kama akili, masikio, macho, pua, kakuseti huko vizuri.
Lakini halafu unakuwa na kiburi kwa vile ulivyofanywa vizuri. Aliyekufanya vizuri huna mahusiano naye, unadanganywa na nini? Ndo swali. Tulifika hapo nadhani. Kwa hiyo leo tunaondokea fi ayi surati ma shaa rakabak. Hii tulisoma fi ayi surati ma shaa rakabak, katika kukuumba Mola wako sura aliyoitaka yeye ndiyo aliyokurekebisha nayo. Hivyo unavyojiona wewe, hukupelekwa pahala kuna katalogi ukachagua sura, mie nifanye hivi, niwe hivi, nitengeneze hivi. Hivyo unavyojiona wewe, hivyo umeandaliwa, umetengenezwa. Fi ayi surati ma shaa, kwenye sura yoyote ambayo muumba wako ndiyo aliyoitaka, rakabaka, ndo alokurekebisha nayo. Muonekano ulionao hukujichagulia mwenyewe, akili ulizonazo ukawazidi wengine, hilo hukulifanya wewe, wala hawakulifanya wazee wako baba na mama, kwamba tunatengeneza mwaka huu mtoto atakayekuwa hivi hivi hivi. Aliyekufanya hivyo yupo. Kwa nini uwe huna mahusiano naye? Kwa nini ujione unajitegemea? Ndo swali. Kalla, tumesema kalla inaitwa harfu radi wa zajari, ni neno la kumgomba mtu kama anafanya sivyo, au kumzindua mtu kama kaghafilika. Kwa hiyo kalla, sivyo mnavyofanya, si tabia nzuri kuwa hivyo, acheni hiyo tabia. Bal, lakini nasikika vizuri
Bora utasikia mbali zaidi.
bal, lakini mnafanya hivyo, kuna sababu nyuma ya pazia. Kwa nini mtu anafikia kuwa hivyo? Sababu tukadhibuna bidini. Mmeambiwa hapa mlipo mmewekwa kwa muda, muda ukisha mnaondoka. Baada ya kukaa hapo katika kizuizi, baada ya kuondoka ardhini, kuna marejeo, mtarudi. Sasa kurudi tena mara ya pili katika uhai, huko ndo kunako siku ya malipo. Malipo hayo watu wanakwenda kufanyiwa tathmini ya kile walichokifanya ndani ya huu muda wa kwanza. Sasa kadiri mnavyoambiwa, kuweni makini na wakati wenu huu, munayoyafanya leo ndiyo yatakayokuja kuwa assessed siku ya malipo. Bal tukadhibuna bidini, lakini nyinyi hili mnalikataa, nasema hakuna hiyo kitu. Aliyekuleteni hapa anakwambia mjiandae, kuna siku hiyo. Nyinyi mnakataa, yani mnalitoa kabisa hilo suala akilini. Mtu yoyote mwenye akili timamu anayejielewa akawa ana uhakika na hichi kinachozungumzwa, lazima awe na woga na afanye maandalizi. Lakini kwa sababu wengine hawataki kuchukua nafasi hiyo, hili suala la kwamba kuna siku tutakwenda kukaguliwa, tutafanyiwa tathmini, tutalipwa, wanalitoa akilini. Hata ukimkumbusha ambia tusitishane bwana, kila mtu na kaburi lake, yani anaongea kwa ujasiri kweli kweli. Sababu ya kufanya uzembe kama hivi, bal tukadhibuna bidini, hili suala la kwamba kuna siku ya Kiyama mtarejea kwa Mola wenu, atakukagueni, akupigieni tathmini ya matumizi ya uhai wenu wa duniani, alafu akulipeni, hili mnalikataa, mnalikadhibisha, mnasema si kweli. Kwa hiyo ukilitupa hili, unajiona uko huru kufanya kila kilichoko mbele yako, huogopi chochote, huchukui tahadhari, kwa sababu mwenyewe unajipa moyo hakuna hilo jambo. Kwa hiyo ukishasema hakuna, unajifeel free, unafanya kile ambacho mbele yako kipo, Uwezekano wa kukifanya upo, basi wewe unafanya. Hilo ndo tatizo. Kalla, hivi mnavyoenda sivyo, na sivyo kwa hasara au hatari yenu wenyewe. Bal, lakini uhalisia wa mambo, tukadhibuna bidini, hiyo siku ya kiyama, siku ya malipo, nyinyi mnaikataa, mnaikadhibisha. Na mkiikadhibisha mnajisikia mko huru kufanya kila linalowezekanwa. Ndio maana mwizi anabaki kuwa mwizi, muuaji anabaki kuwa muuaji, pamoja na kuambiwa kuua ni dhambi kubwa na ina matokeo mabaya, lakini mtu keshakataa, hakuna malipo. Kwa hiyo kila analoweza kufanya anafanya. Hili ndo tatizo. Bal tukadhibuna bidini, uhalisia ni kwamba nyinyi kwenye maisha yenu haya ya kwanza mnakadhibisha malipo, mnakataa hicho kitu kuwa kipo, mnasema hakuna. Na mkifanya hivyo ndo mnapopata ule ujasiri wa kufanya kila mnaloweza kufanya. Nabaki kuwa mwizi, mzinifu, msema uongo, dhalimu, muuaji, hufanyi ibada, kwa sababu unasema hata nikifanya ina faida gani? Huna uhakika kwamba itakusaidia unakokwenda. Kwa hiyo unafanya vile ambavyo hawas, viungo vyako vya hisia vinakubaliana nayo. Na ndio maana Allah kwenye sura ya pili akawasifu wacha Mungu kwa kusema alladhina yu'minuna bilghaibi, wanaamini mambo ambayo sasa hivi hayawezi kuthibitishwa na milango ya fahamu. Si lazima mtu awe kakihisi kitu ndo akikubali, au kakionja ladha yake ndo akubali kweli hicho kitu kitamu, au kaona kwa macho yake ndo aseme kweli mie nimeona. Mambo ya ghaib ni mambo ambayo hayathibitishiki kwa hawasi, lakini wenye imani kwa macho yao ya moyoni wanaona vitu, wanavikubali na wanawajibika, wanavifanyia kazi. Lakini wengi katika sisi, Allah anasema tatizo letu, kalla bal tukadhibuna biddin, sivyo mnavyofanya, lakini mnafanya hivyo kwa sababu munaikataa hii siku ya malipo. Wa inna alaikum lahafidhin, na hakika hamko huru kama mnavyodhania. Wa inna, na kwa hakika, alaikum lahafidhin, juu yenu mmepewa viumbe wanaohifadhi matendo yenu. Kiraman katibin, ni waandishi watukufu. Watukufu kwa maana wanafanya kazi zao kwa ufanisi bila ya makosa, hawana ushabiki wala upendeleo. Ni malaika hawa. Ya'lamuna ma tafalun, malaika hawa wanayajua yote mnayoyafanya na wanayarekodi kama yalivyo bila kuongeza chumvi. Tunaondokea hapo kwenye aya ya 9 leo. Kalla bal tukadhibuna biddini, sivyo mnavyofanya, lakini mnafanya hivyo kwa sababu akilini mwenu mnaikataa siku ya malipo. Kalla ai maana yake irtadau, hebu zindukeni, tumieni vizuri akili zenu. Irtadau, hebu zindukeni. Shekhe hapa akasema ya ahla Maka, enyi watu wa Maka. Lakini Qur'ani haisemi na watu wa Maka peke yao, hata Wazanzibari pia inawahusu. Ndo tupo hapa. Ukihusisha Qur'ani na mtu ukasema aya hii ilishushwa kwa sababu ya fulani, sababu nuzuli ni fulani, ina maana wewe kama haikuhusu. Ukihusisha na jimbo utasema hii waliambiwa Waarabu, kama wanavyosema watu wengi, dini ya Waarabu hii. Lakini kuonyesha kwamba sio Waarabu, mbona masahaba wa Mtume wamo wazungu wa Afrika na wamefanya vizuri zaidi kuliko wenye nasabu na yeye pale Maka. Ni dini ya watu wote na Mtume katumwa kwa watu wote. Kwa hiyo irtadau, anaambiwa kila mwenye kusikia maneno haya, zindukeni ayuhannasu, wenyi watu.
Wala taghtarru bihilmi llahi, wala msidanganyike kwa ule upole wa Allah. Upole wa Allah ni kwamba mtu anafanya dhambi kubwa au anadhulmu dhulma iliyopitiliza, lakini halafu Allah haharakishi kumwadhibu. Anadhulumu leo na kesho anarudia na kesho kutwa anarudia, na bado anamtangazia tubu, basi nikusamehe. Anabaki siku nyingi. Allah ukikosea hakimbilii kukuadhibu au kukuangamiza. Kwa hiyo kitendo cha kwamba mnakosea alafu akakutizameni kisikudanganyeni. La taghtarru bihilmi llahi, musidanganyike kwa huu upole wa Allah jinsi anavyoyachukulia mambo. Maana muuaji anaua, watu wanalalamika, wanaomba kwa Allah, lakini halafu anajisikia yuko safe, hajaambiwa chochote, hajafanywa chochote, anasema I was right, nilikuwa niko sawa tu, hata Mungu mwenyewe kanikubalia. Kama ingelikuwa nilichofanya ni kosa, mbona hajanifanya kitu? Sasa kwa kuto kufanywa kitu usidanganyike, bado tatizo unalo, jirekebishe, urudi salama. Ukienda hivyo na mambo yako, yani unaenda vibaya, ndo maana yake. Zinduka, fahamu kwamba hapa upo kwa mpito na unakokwenda kuna magumu utakabiliana nayo. Tumia nafasi hii ujiandae. Irtadau ayuha nnasu, zindukeni enyi watu. Wala taghtarru bihilmi llahi, wala msidanganyike kwa ule upole wa Allah kwamba anachukulia mambo, haadhibu haraka haraka, hatoi adhabu za papo kwa papo. Msidanganyike mkaona hakuna tatizo, nimefanya na sijaambiwa neno. Bal antum tukadhibuna biyaumi lhisabi waljazai, lakini mnafanya ovyo kwa sababu nyinyi hamuamini kuwa kuna siku ya hisabu na malipo. Wenye kuiamini hiyo siku wanaoga na wanaonekana juhudi zao wanavyojiandaa na siku hiyo. Mnaofanya sivyo, mnakadhibisha siku ya hisabu na malipo. Wa inna alaikum lahafidhin, hali ya kuwa juu yenu wako viumbe wanaohifadhi. Wanahifadhi nini? Wanahifadhi matendo yenu. Yani mnakadhibisha siku ya malipo. Walhalu anna alaikum malaikatan, ilhali kwamba juu yenu mumeumbiwa malaika. Yani kila mtu anao hao, anayezaliwa katayarishiwa wa kwake. Malaika hawa hafadhata ni wenye kuhifadhi amali zenu, yadhbituna amalakum, wanadhibiti, wanaweka record kwa maandishi matendo yenu, wayuraqibuna tasarrufatikum, na wanafuatilia activity zenu. Umetoka hapa umefanya hili, kule umefanya hivi, umebuni hili, umebuni hili, kwa sababu umeumbwa na akili na uwezo wa kubuni, basi we unabuni tu, unafanya tu, lakini kila kitu ambacho we unafanya kiko kwenye record kwa jina lako, zinakwenda kuwekwa record kama tulivyosoma kwenye Suratul Mutaffifin, kwenye jalada lako. Kila mmoja ana mafolda, tumesema mawili, moja la kheri, moja la shari. Kwa hiyo chochote utakachokifanya ndani ya kutwa na kucha, kila sekandi ya siku moja kinahifadhiwa chini ya jina lako. Mwenyewe unazembea, unafanya ovyo muda mrefu, na halafu unayatelekeza yale mema yenye maslahi, yenye thawabu kupitiliza. Lakini kila unachokifanya hawa hafadhata wana put into record, kinawekwa. Qala al-Qurtubi, amesema mwanawachuoni Qurtubi, maana ya maneno haya, alaikum ruqabau, mumewekewa walinzi.
Sio wanakulindeni kutokana na shari, wanaangalia movement zenu, matendo yenu, maneno yenu, wanachunga kila mnachokifanya. Minal malaika, hawa ni viumbe wa Allah, malaika. Kila mtu kapewa. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Binadamu mpaka orodha ya maneno anayotamka, hatamki neno kinywani mwake. Ma yalfidhu, yalfidhu inatokana na neno allafdhu. Lafdhu ni tamko, liwe lina maana liwe halina maana, lakini umetumia nyenzo, ulimi, midomo, ukatamka tamko, basi rekodi ya kila neno unalosema ipo, wanaandika. Unatembea wewe kwa hatua zako, miguu miwili, umezaliwa hujui kwenda, ukaanza kwenda tata, lakini mpaka siku ukifa unajulikana umetembea steps ngapi. Wewe unakula misosi kila siku, lakini mpaka ukifa tumboni kwa mama ulishaandikiwa huyu ataishi muda gani, riziki zake zitakuwa kiasi gani. Kwa hiyo mpaka rekodi ya yale matumizi ya zile riziki inawekwa, katumia tani ngapi huyu za ubwabwa, nyama kiasi gani kala, imeandikwa. Pumzi unazovuta, inhale exhale, mpaka siku unakufa inajulikana umevuta kiasi gani. Kwa hiyo hawa ndiyo kazi zao malaika wa Allah. Huko huru kama unavyojifikiria, ukakaa faragha, ukafanya mambo yako ya ajabu ajabu, we unafanya unajisikia uko huru, lakini hivyo vitu vinawekwa katika rekodi. Tatizo hamuamini kuwa kuna siku ya malipo. Kwa hiyo hamuogopi wala hamchukui tahadhari, hamfanyi maandalizi ya siku hiyo. Munazembea hali ya kuwa juu yenu mmewekewa wachunga malaika wanaofuatilia mambo yenu. Kiraman katibin. Kiram ni jamu ya neno karim, karim mmoja, kiram wengi. Kwa hiyo hawa ni kiraman, hawa malaika wengi waliowakilishwa kwa wanadamu, kila mmoja anao wawili, raqibun atid. Ni watukufu, wako fahamu kwenye kazi yao. Katibina, kazi yao ni kuandika, ni waandishi, watunzaji kumbukumbu. Kiraman ala Allahi, mbele ya Allah ni watukufu mno, wanaheshimiwa, wako fahamu kwenye kazi zao, hawakosei, hawapendelei, wala hawasahau kwamba kuna jambo limetendeka limewapita, hawakuliona mpaka wakasahau, kwa hiyo likaenda bure. Hakuna hicho kitu. Wameitwa kiraman bimaana wako vizuri mbele ya Allah, wana hadhi kubwa. Kiraman ala Allah, hawa ni malaika ambao ni watukufu mbele ya Allah. Yaktubuna aqwalakum wa a'malakum, kazi yao wameajiriwa kuandika aqwalakum, kauli zenu, maneno mnayoongea, wa a'malakum, na matendo yenu mnayotenda. Kama ni neno umesema, wao wanaandika. Liwe zuri ataandika anayeandika mazuri, likiwa baya ataandika anayeandika mabaya, wanaliweka mahala stahili. Na matendo mnayoyatenda tangu asubuhi mpaka jioni na usiku mpaka asubuhi, wanaandika kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi. Umri wako wote unaoishi, hii kazi inatendeka. Na hawa kila mtu anao wake. Ukifa au akifa mtu, hawa hawatumwi kumfanyia kazi mwingine. Allah anajua wewe ukifa anawaweka wapi. Siku ukifufuliwa tu wanatoka na wewe, wanaenda kukamilisha kazi yao, kuwasilisha ripoti na kutoa maelezo huko kwenye siku ya hisabu ambayo tunaikataa, hatuiamini. Ni watukufu, hawafanyi makosa, wanafanya kwa ufanisi kazi zao. Wameagizwa waandike aqwalakum wa a'malakum, kauli zenu na matendo yenu, maneno na vitendo wanaandika. Ya'lamuna ma tafalun, Wanajua kila mnalolifanya. Wao hawalali wala hawasinzii, hawahitaji chakula ukasema sasa hivi labda wana njaa kaondoka kidogo kwenda kutafuta riziki. Hapana, wao wametumwa kufanya hiyo kazi all life long, muda wote ambao wewe unaishi wako na wewe, wanafanya kazi zao. Ukiamini sawa, usiamini sawa, lakini wapo na wanafanya kazi zao. Ai, maana yake yaalamuna ma yasduru minkum, wanayajua yale yanayojiri kwenu tangu asubuhi mpaka jioni, na kuingia jioni, usiku mpaka asubuhi tena, yani siku zinajirudia na wao wako katika kufanya kazi zao. Wanajua kila linalotokea, kila mnalolifanya, min khairin wa sharrin, katika mambo mazuri na mabaya, ya kheri na ya shari. Mmoja kazi yake kuripoti ya kheri tu, na mmoja kazi yake kuripoti au kurekodi ya shari tu. Wayusajilunahu, sio inabaki wanajua tu, hapana. Yaalamuna, wanajua, ma yasduru minkum, kila linalojiri kutoka kwenu, kila mnalolifanya, min khairin wa sharrin, likiwa ni la kheri au la shari, wanajua hili liwekwe wapi. Wayusajilunahu, na wanalisajili, bimaana ndo wanaliweka katika record. Fi sahaifi a'malikum, kwenye kurasa za matendo yenu, kurasa, karatasi zenye rekodi ya matendo yenu wanaweka. Litujazu bihi yauma alqiyama, ili kwa rekodi hizi ndizo zitakazokuja kutumika kulipwa nyinyi siku ya Kiyama. Kuanzia dakika ya kwanza ulipoanza umri wa taklifu mpaka dakika ya mwisho ulipomalizia maisha yako, kila ulichokifanya kitakutikana hapo. Lakini pia huku juu tumeambiwa yunabau linsanu yaumaidhin bima qaddama wa akhara, au kwenye aya huku tumeambiwa yakijiri yale yatakayojiri, alimat nafsun, atajua kila mtu ma qaddamat wa akharat, mambo yake aliyoyatanguliza na aliyoyachelewesha. Kwa hiyo yale aliyoyatanguliza anayafahamu kwenye kumbukumbu zake, aliyoyachelewesha ndo atapewa maelezo, yunabau, atapewa taarifa. Na baada ya kupewa taarifa, alimat, atajua yeye mwenyewe, kweli niliacha duniani kitu fulani, wakakiendeleza waliobaki. Kwa hiyo hisa zangu na mie nimewekewa, kikiwa cha kheri, kikiwa cha shari, utajulishwa siku hiyo. Sasa kama tuna hili gonjwa la kutokuamini yajayo, hatari yake inakuwa ndo hii. Utajipa wewe moyo wa kufanya yale unayoyapenda, kumbe ni maovu. Dakika zikiisha unahesabika ni muovu, umemalizia vibaya. Tatizo hukuwa unaamini kuwa kuna siku ya mwisho inahitaji matayarisho. Kwa hiyo hukujitayarisha, hukufanya maandalizi yoyote. Thumma bayyana taala, kisha akabainisha Allah mtukufu inqisama alkhalqi, mgawanyiko wa watu, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, ila abrarin wa fujarin, mamia, mamilioni au mabilioni au trilioni spiliton za watu, yani wako wengi, watagawika makundi mawili tu, wako wa kulia na wa kushoto. Abrarun wa fujarun, watakuwa aidha ni wema au waovu. Wote binadamu walioumbwa wakaja hapa duniani, hatimaye watakuwa wamegawiwa makundi mawili, kundi la njia ya kulia na kundi la njia ya kushoto, wa peponi na wa motoni, watu wema na watu waovu. Wadhakara, halafu Allah akataja maala kullin min alfariqaini, mafikio ya kila moja katika hayo makundi mawili. Kataja watu watagawanyika makundi mawili, halafu akaelezea hatima ya kila kundi katika makundi hayo mawili. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, innal abrara lafi naim, Al-abrar ni watu wema, kutokana na neno albirru, wema. Innal abrara, hakika ya watu wema walioishi kwa kufuata utaratibu, mambo yao yameenda yamekubaliana na mwongozo walioletewa. La fi naimin, wallahi wana matokeo mazuri, wataishi kwenye neema. Hiyo la ni lamul qasam litaakidi alkalam, anaongea kwa msisitizo kama kwamba anasema kwa kiapo, wallahi watakaoishi wema, watakaoishi vyema, wakawa ni watu wema, wakiondoka hapa wana maisha ya neema, wana maisha mazuri. Lakini sote huo uzuri mtu auandae mwenyewe hapa. Hakuna uzuri wa kurisi kwa sababu babangu alikuwa shehe pale kwetu sisi pote sisi masharifu. Kwa hiyo kwa sababu usharifu wa kwenu ndo ukutoe uingie kundini, hakuna. Kila mmoja anavuna alichokipanda. Innal abrara, hakika ya watu wema, la fi naimin, wallahi wataishi kwenye neema, wana matokeo mazuri. Allahumma ja'alna minhum. Ai, maana yake innal mu'minina, hakika ya waumini, alladhina taqaw rabbahum, ambao wamemcha Mola wao, fi dunia, katika dunia. Kumcha Allah ni kufuata utaratibu wake. Sasa wewe dini ipo, umezaliwa kwenye mazingira ya dini, lakini ukaikataa dini ukasema mimi mtu wa siasa. Halafu wewe ndo ukawa na mdomo unawaambia watu usichanganye dini na siasa, maana dini inaharibu maslahi yako. Wewe ukawa ni mtu wa siasa, ukaishi kisiasa, ukafanya kisiasa, kumbe ulivyofanya umepingana na dini, mpaka muda umekwisha, umeondoka vibaya. Lakini Allah anaongea kwa msisitizo, innal abrara, hakika ya watu wema, la fi naimin, wallahi wataishi kwenye neema wakishaondoka duniani. Kaburini tu kwenye maisha ya barzakhi mtu anaishi vizuri, maisha yake ya barzakhi yanakuwa mazuri, anasubiri hisabu, na baada ya kutoka kaburini mambo yake yatakuwa mepesi mpaka anaenda peponi. Kazungumza kwa ufupi, la fi naimin, watu wema wallahi wako kwenye neema. Innal mu'minina alladhina taqaw rabbahum fi dunya, hakika ya waumini ambao wamemcha Mola wao katika dunia, wameishi kwa kufuata utaratibu wake aliyouleta kwa mitume wake hapa duniani. La fi bahjatin wa sururin la yusaf, wallahi watakuwa katika furaha na uchangamfu ambao hata hatuwezi kuusifia kwa sasa mkafahamu ukoje. Lakini watu wema wataishi kwenye neema. Yatanaamuna fi riyadil janna, watakuwa ni wenye kuneemeshwa katika viwanja vya pepo. Bima la ainu ra'at, kwenye mambo ambayo hakuna jicho lililoyaona mambo ya huko, wala udhunun sami'at, wala hakuna sikio lililosikia mambo ya huko peponi, wala khatara ala qalbi basharin, wala hayazingatiki kwa sasa kwenye moyo wa binadamu yoyote. Pepo ni pepo, ni maisha. Yule anayejua thamani ya maisha, maisha ya hapa, yule mwenye maisha mazuri hayafanani na maisha mazuri ya huko. Kwa hiyo jua tu mtu aliyeishi kwa kufuata utaratibu wa muumba wake hapa duniani, akishamaliza mambo yake ya hapa, wallahi ana maisha mazuri. Mbele ya safari atakuwa ni mwenye maisha mazuri. Wahum mukhalladuna fil janna, walioishi vizuri kwa utaratibu wa muumba wao, hawa ndo watakaa milele peponi. Mukhalladuna, watawekwa milele fil janna, katika pepo. Allahumma ja'alna minhum. Kwa hiyo kundi moja ni hilo la watu wema, al-abrar, watu wema wameishi hapa wakastahamili machungu, maana mambo ya kheri mengi yanakuwa ni mazito magumu, wanayakataa watu, wewe ukadumu nayo ukafanya. Na ya shari mepesi yanakubalika na hawasi, watu wameyakimbilia, wewe ukajinyima raha hizo kwa kumwogopa Allah.
Wallahi utaishi kwenye neema kwenye maisha yajayo. Wa innal fujara, na kundi la pili, hakika ya watu waovu. Alfujur ni uovu, fujar au fajir ni yule mfanyaji uovu. Sasa fajir ni mmoja, fujar ni wengi. Kwa hiyo abrar, wema, la fi naim, watakuwa katika neema. Wa innal fujara, na hakika ya watu waovu, la fi jahim, wallahi wataishia katika moto wa jahim. Sio utani, imezungumzwa kwa msisitizo, kwa kiapo, la fi jahim, wallahi wataishi kwenye moto. Mtu anasema haiwezekani Mungu aumbe kiumbe alafu akamchome moto. Hakuna hiyo adhabu, tunatishana tu. Basi mtu kwa raha zake anafanya kila linalowezekana. Usimwambie hiyo dhambi, anakasirika Allah, hakuelewi, anafanya mambo yake kwa raha zake. Lakini wallahi raha yake itaisha siku atakayofumba jicho anafariki dunia. Kuanzia barzakhi ataanza kupata matatizo ya amali zake mbaya. Wa innal fujara la fi jahim, na hakika ya watu waovu wallahi wataishia kwenye moto wa jahim. Ai, maana yake innal kafarata alfujara, hakika ya watu waliokufuru ni kinyume cha imani. Waliokufuru, walioukataa mpango wa Mola Muumba, wakajiona wako huru, wana elimu, wamesoma, alafu wana pesa, wana maisha, wakafanya kila linalowezekana, lakini wamepingana na muongozo wa muumba wao. Hawa alladhina asaw rabbahum ni watu ambao katika maisha yao ya duniani walimuasi Mola wao. Watu wema walikuwa wamemtii Mola wao, hawa wanamuasi Mola wao, hawafanyi vile itakiwavyo. Kwa hiyo innal fujara la fi jahim, ai innal kafarata alfujara, hakika ya makafiri, watu wanaofanya maovu, alladhina asaw rabbahum fi dunya, ambao wamemuasi Mola wao katika dunia, la fi narin muhriqatin, wallahi wataishi kwenye moto unaounguza, watachomwa moto. Wa adhabin daimin, na umo ndani ya moto kuna adhabu nyingine za kudumu. Umo ndani ya moto na ndani ya moto muna adhabu nyingine mbalimbali. Hayo yatakuwa ndo maisha yao ya milele ya kudumu. Muqim, hayana mwisho, yani humo ndo watakamokuwa wanaishi. Fi daril jahim, kwenye mji wa moto wa jahim, watakaa humo motoni, mahala ambamo mna na adhabu mbali na moto, muna na adhabu nyingine mbalimbali. Lakini Allah akatupa angalizo, usifikirie kwamba haya yataonekana kwenye maisha yenu ya sasa. Kama vile watu wenye ujasiri wanauliza, nani kenda akarudi? We umeuona huo moto? Usinitishe bwana, kila mtu na kaburi lake. Chukua time yako na mie niache na zangu. Allah anasema hayo hamtayaona hapa kwenye maisha hapa duniani. Yaslaunaha, hawa watakaoingizwa motoni watauingia moto huo yaumadini, siku ya malipo ambayo nyinyi hapa hamuiamini wala hamjitayarishi nayo. Yaslaunaha, wataingia kwenye adhabu hiyo yaumadini, siku ya malipo. Wama hum anha bighaibin, na wakishaingizwa humo hawatatoka, wala hakuna vipindi vya likizo. Ghaib ni mtu ambaye yuko mbali. Kwa hiyo alitiwa motoni, halafu katoka kidogo, kaenda kupumzika mahala fulani, halafu aje arudi. Wama hum anha bighaibin, watakaoingizwa humo hawatatoka tena, hawana vipindi vya vacation vidogo vidogo, humo ndo maisha yao ya milele. Yadkhulunaha, wataingia kwenye huo moto watu waovu. Wayuqasu harraha, na wataonja hasa muwako wake. Yauma aljazai, hiyo siku ya malipo, kuanzia siku watakaposomewa hukumu zao watatumikia adhabu hiyo milele. Alladhi, siku ya malipo ambayo kanu yukadhibuna bihi, maisha yao yote walioishi duniani walikuwa wanakataa kuwa hiyo siku ipo. Kwa hiyo ikifika hiyo siku Yatafanywa maamuzi, patapigwa tathmini ya matumizi ya dakika zao za awali walizoishi duniani na kila kitendo walichokifanya, kwa sababu wamefanya mbaya, watalipwa mbaya vile vile. Watahisi adhabu, wataonja adhabu hiyo siku ya malipo, siku ambayo walipokuwa duniani walikuwa wanaikadhibisha. Wama hum anha bighaibin, yani walaisu bighaibina an jahannama, wakishaingizwa humo hawatakuwa ni wenye kutolewa wakakaa mbali nayo hiyo jahannam. Humo ndo itakamokuwa maisha yao ya kudumu. Baidina anha la yarawnaha, yani walaisu bighaibina an jahannama baidina anha la yarawnaha, hawatotoka katika moto huo wakaenda mbali nao mahala ambapo hawauoni. Wakishaingia humo ndo wamefika humo, hawatoki tena, ndo maana yake. Bal hiya amamahum, moto wa jahannama utakuwa uko mbele yao. Yaslauna, watauingia huo moto. Wayadhukuna sairaha, na wataonja muwako wake. Wala yukhrajuna minha abadan, wakishaingia humo hawatatolewa kamwe, hamna kutoka. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapo, tutakuja kumalizia kwenye darsa ifuatayo. Narudia tena kama dasturi, tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalla bal tukadhibuna biddin, sivyo mnavyofanya. Uzembe huo haufai. Mmewekwa hapa kwa ajili ya lengo maalum, ni kumwabudu Muumba. Kwa hiyo ishini maisha ya ibada. Kuishi bila ya maisha ya ibada sivyo, si utaratibu, haina tija, haina matokeo mazuri. Bal, lakini nyinyi hamfanyi hivyo. Tukadhibuna bidini, kwa sababu hamuamini kama kuna siku ya malipo. Kwa hiyo hamtaki kujiandaa, hamfanyi maandalizi. Kalla, hivyo sivyo. Bal, lakini mnafanya sivyo kwa sababu tukadhibuna bidini, mnakataa kuwa kuna siku ya malipo. Kwa hiyo hamjishughulishi kufanya maandalizi au matayarisho ya siku hiyo, na mnafanya uzembe huu. Wa inna alaikum lahafidhin, hali ya kuwa juu yenu wako viumbe wanaohifadhi amali zenu, kazi zenu, matendo yenu. Kiraman katibin, hawa ni watukufu waandishi, wako vizuri kwenye kazi zao, hawafanyi makosa, wanaheshimiwa mbele ya Mola wao. Yaalamuna ma tafalun, wanajua yote mnayoyafanya kwa sababu wanayahifadhi, wanayajua na wanayahifadhi mnayoyafanya. Yaalamuna ma tafalun, wanayajua yote mnayoyafanya. Innal abrara lafi naim, hakika ya watu wanaoishi kwa wema duniani wallahi watapata matokeo ya neema, wataishi kwenye neema. Wa innal fujara, na hakika ya watu wanaofanya maovu duniani, lafi jahimin, wallahi wataenda motoni, si utani, wataenda motoni. Yaslaunaha yaumaddin, moto huo watauingia siku ya malipo, sio leo. Huo moto hauji hapa mpaka mkakinai, kumbe kweli upo hapa, hamtouona huo moto. Lakini wenye kufanya makosa, yaslaunaha, watauingia moto huo yaumaddini, siku ya malipo. Wama hum anha bighaibin, na wakishaingia humo hawatakuwa wenye kutoka, ndo watakuwa wamefika, ndo kwao. Wallahu a'lamu. Ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Bismillah. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Leo na maswala yangu mawili hapa.
Hapa kuhusu hawa kirama katibina, hawa Mwenyezi Mungu katuumba tofauti tofauti. Kuna wengine ni hawana akili, wale wagonjwa wale wafahamu, wandawazimu wale. Sasa nafasi hii inatumika mpaka kwa wale wandawazimu au ambao Mwenyezi Mungu aliwapa neema ya ufahamu akili.
Kuna suala la utaratibu, hata na wale anawawekea Allah alhafadha, lakini jambo la taklifu kwenye sharia sharti yake anayekuwa ni mwenye kuwa masuli ni mwenye akili. Hata kama unasoma tu habari ya ibada hizi, swala, zaka, anazungumzwa mtu baligh, aqil, huyo ndo mambo yake yanakuwa yanafuatiliwa. Mtu ambaye kazaliwa mgonjwa wa akili hana taklifu yoyote ya kisharia, haandikiwi thawabu wala dhambi kwenye mambo yake. Lakini utaratibu, kumbukumbu zinatunzwa zote, hapaachwi kitu. Umenifahamu? Haya, kwa hiyo aliyezaliwa hana akili hana hatia, hafanyi dhambi wala hana taklifu za kufanya ibada yoyote. Lakini aliyeiharibu akili mwenyewe baada ya kupewa vyema akili kwa bangi, unga, huyo ana hatia kuanzia siku alipoiharibu akili. Maana hiyo kesi ya kuharibu akili yake yenyewe nzito. Umenifahamu? Mgonjwa wa akili, akili hakuwa nayo naturally, huyu ndo hana hatia. Aliyetengeneza mazingira mwenyewe akaiharibu akili ana hatia kwanza ya hilo kosa ya kuharibu kitu sensitive, kitu expensive, akidestroy. Wallahu aalam.
La pili,
La pili, naam.
kama ni hadithi hii ama vipi, kwamba utagawika makundi 72 na yote ya Waislamu, lakini moja tu itapata nusu hapo.
Sio yote ya Waislamu. Mtume kama ni hadithi ni ya kweli sahihi, kasema umati wake, na umati wake mpaka Wakristo na Mayahudi wa zama zake wote ni umati wake. Yaani wewe ukiwa rais kwa mfano, kuna watu wanakukubali na wengine watakupinga. Hata ukifanya uchaguzi hupati kura 100%. Wengine watasema hapana, wengine watasema ndio. Lakini ukishachukua madaraka ukatake over power, wote wanakuwa ni raia wako na unatakiwa uwatreat sawa kwa mujibu wa utaratibu uliopo. Kwa hiyo umati wake kasema utafarakanika makundi. Hakusema Waislamu.
Waislamu.
Waislamu ni timu moja tu. Na ndio hilo kundi moja alilosema watu watakaoingia peponi. Mshafahamu? Yaani unaweza kuwa na jina la Kiislamu, umezaliwa katika mji wa Kiislamu, wazee wako Waislamu, lakini wenyewe unaweza ukaishi nje ya mila ya Uislamu. Kwa hiyo ukimalizikia huko unamalizika nje ya Uislamu. Unafahamiana? Au wewe na mwenyewe unaweza ukajihesabu mie muumini, lakini sasa hata aya zipo zinasema wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Kwa hiyo watu wako ambao wanajihesabu katika imani, lakini kwa vigezo vya yule ambaye anapasisha au anakubali imani, hajaridhika nao katika imani. Kwa hiyo hayo makundi yote uliyoambiwa yatakuwa yamekosea, ni kwamba hawakufuata utaratibu au mila ya Uislamu wenyewe, wameharibu utaratibu. Na ndio kama ni kweli hiyo hadithi inasema makundi haya yote yataingia motoni ila moja tu ndo linaenda peponi. Kwa hiyo hilo moja ndo la watu ambao walipatia, walifata ule utaratibu wa Mungu kama alivyokuja nao Mtume, hao ndo waliopatia. Na hao wa nyuma pia walifarakana, wote wakawa wamekosea, ila kundi moja tu ni la wale ambao walikwenda copy to right na kile kilichotakiwa wao wafanye. Wallahu aalam. Naam, Sheikh.
Haya, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Swala la malaika Alipokuwa anakuja alikuwa kama akijihifadhi hivi, yule ndo anasogea karibu, na ilipokuwa labda akitoa akiweka nywele wazi anaondoka. Kwa hiyo ikathibitika kwamba yule ni malaika.
Ndio.
Sasa mimi malaika huwa hawakai karibu na watu waovu. Sasa kuna wasichana wengi ambao hawajihifadhi, wanatembea tu. Sasa hili swala la kirama hawa malaika wawili, vipi wanaweza kuwa karibu nao wakati wale watu vile walivyo tu inabidi wawe mbali nao?
Sawa. Iko hivi, hata hao malaika nao wana idara nyingi na wanapewa majukumu tofauti ya kazi. Kusema na wao wawekwe ni watu wenye haya, panapo uovu waondoke, ufanisi wa hiyo kazi waliopewa hautopatikana. Hata malaika wanaotoa roho tunaambiwa wako idara mbili, wanaziati gharqan wanashitati nashta. Kuna malaika wanaokuja kuchukua roho za watu wema, wizara ni moja na waziri wao wote ni malakul mauti huyo huyo, lakini sio kila anaokufa anachukuliwa roho na malakul mauti mwenyewe binafsi. Hiyo ni wizara kubwa na ina watendaji wengi. Umenifahamu eh? Sasa hata na malaika vile vile wako waheri na washari, na majukumu yao ya kazi pia yanatofautiana. Unaambiwa hawa hawachukui likizo wala hawamfanyii kazi mtu mwingine, jukumu lao wadili na huyu mtu. Kwa hiyo yeye akafanya chochote atakachokifanya, hawa hawaondoki, watafanya kazi hapo. Yule ni Jibrili, na huyu mama alikuwa ni msomi katika wasomi. Watu wa Maka wanaitwa ni ummiyun, lakini yule mama alikuwa ni mtu msomi. Wazazi wake walikuwa wana asili ya dini iliyotangulia ya Nabii Isa. Umefahamiana? Kwa hiyo alikuwa anajua elimu ya kitabu, na ndio maana akatumia kigezo kile. Kwa jinsi ninavyokufahamu mume wangu, Allah hawezi kukufedhehesha kwa sababu wewe ni mtu mwema, una vigezo vyote vya wema. Sasa dhana ya kwamba labda umesibiwa na kiumbe mbaya jini na nini, ngoja nifanye kwanza test. Alivyomwambia yule aliyenijia kule, naona anakuja huyo hapo, ndo akafanya test hiyo. Kama ni malaika, malaika wa kheri wema kama hawa huwa wanastahi mtu, hawakai mahala penye uovu. Huyu ni kamanda in chief wa malaika wote, Jibril, mutain thamma amin. Kwa hiyo wako ambao wanayo hiyo heshima na staha, hawahudhurii mahala muovu, malaika wema. Lakini wako ambao kwa majukumu yao ya kazi inabidi wahudhurie na wafanye kazi. Kama kwa mfano gerezani, zamani kulipokuwa hukumu ya kifo inafanya kazi, mtu kafanya uhalifu ambao adhabu yake huyu ni kuuawa. Unafikiri kila mtu anaweza kuua mtu? Wewe tukuweke mtu hapo, unaweza kumkata kichwa? Basi watu hiyo ndo kazi yao, kama kucheza tu hivi. Anachukua watatu wanne, wanawekwa hapo kwenye meza, anawapiga tanzi moja, anakamata rungu lake lile, asubiri amri. Akifyatua wananing'inia watu watatu kwenye tanzi moja, wanakufa. Maana wengine huwa wengi wengi, huwa mmoja mmoja unachelewa. Wamepiga tanzi watatu watano, na mwenyewe Bukhari hamsa 20 wala haoni woga. Sasa iko hivyo, hata malaika hawa jukumu na dhamana yao ya kazi ni hiyo. Hawawezi kusema basi tunaona haya tuelekee huku. Unaambiwa hawamisi chochote unachofanya, wanatakiwa warekodi, wako makini. Umenifahamu vizuri? Basi iko hivyo. Naam.
Sawa.
Wa alaikum salam.
Tukirudi hapa kwenye aya ya 5, alimat nafsu ma qaddamat wa akharat.
Naam.
Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba mtu siku hiyo atajua alichokitanguliza na alichochelewesha. Na Allah katika taratibu katuwekea malaika ndio atuandikie mema yetu na mabaya yetu. Sasa tumesoma hapa Kuondoka mwanadamu na malaika wale hawaendi kwa mtu mwingine, wamemaliza kazi yao. Sasa haya ambayo yamecheleweshwa na huyu mwanadamu kafanya sadaka jaria, mambo mengine mema, lakini wale tayari kama walivyotuambia Allah anajua wapi mwenyewe ameweka. Ni nani anayerekodi tena hizo rekodi zake huyu mtu kwa yale mambo ambayo ameyachelewesha?
Alafu mnauliza masuala ya kiufundi, manake kama mnamtaka kila kitu mu. Hawa wamewakilishwa mtu wa rekodi anachofanya, keshaondoka na wao wanaondoka. Lakini huyu ambaye wamerekodi mambo yake, hivi alivyovianzisha si visharekodiwa? Ha? Hivi alivyovianzisha hivi wakati mwenyewe yu hai, alivyovitanguliza si visharekodiwa? Duration ya vilivyobaki, hilo ni jukumu jingine, bado rekodi zake zitakuwepo. Shukurani za wenye kushukuru. Kwa mfano, kachimba kisima kwenye kijiji kilichokuwa kina shida ya maji, kizazi na kizazi wananufaika na kile kisima. Basi ndo itakosekana rekodi ya kwamba kisima hichi wamenufaika wangapi na nani alichimba kisima? Hapo ndo mahesabu yatapiga chenga kweli. Rekodi yake alipochimba ipo, ishawekwa. Jina la kisima, location inajulikana, muda kiliobakia sasa sio kazi yake yeye, hiyo idara nyingine. Sasa huko kuna mahesabu ya uhakika, hakufanyiki makosa. Muda ambao kisima kilibakia, walionufaika nacho wote, hai ni dhamana ya Allah. Kuna hadithi moja fupi labda nimalizie. Kuna mambo kwanza Allah mwenyewe kila kitu anajua, hasahau. Pamoja na kwamba akaweka hizi idara nyingine, wewe fanya hivi, yeye mwenyewe anajua na anayajua mambo Allah ambayo hata hawa malaika hawayajui. Kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, innahu kana mimman kana qablakum rajulun taqiyun, alikuwepo katika watu walioishi kabla yenu, anawaambia masahaba, mtu mmoja mcha Mungu. Umefahamiana? Pamoja na ucha Mungu wake, wa maadhalika, pamoja na ucha Mungu wake, kana barra li ummihi, alikuwa ni mtu mwema sana kwa mama yake. Na tunaambiwa pepo iko chini ya nyayo za mama. Ukimtendea wema mama, wani yeye una access ya kwenda peponi. Wajibu wake kwa Allah katekeleza perfectly, katekeleza faradhi na sunna. Na halafu pia alikuwa ni kijana pekee kwa mama yake, na yeye ndo aloishi umri mrefu mpaka mama yake kazeeka, yuko naye. Kwa hiyo akawa anamhudumia mama yake. Mfahamiana? Aghsala laha thiyabaha, adda laha ta'amaha wa sharabaha, wa ghassala laha thiyabaha, wa nadhafa laha firashaha. Kijana wa kiume ndo mtoto pekee kwa huyu mama. Mama alikuwa na umri mrefu mpaka kazeeka, ana mwanawe mmoja. Kijana mashallah akajitahidi, kwa sababu ni mtu mwema mcha Mungu, alijitahidi kwa chakula kizuri kumlisha mama yake, kinywaji kizuri kamnywisha mama yake, nguo alikuwa ananadhifisha za mama yake, mahala pa kulala kamtengenezea pazuri mama yake. Si mambo ya kheri hayo? Falamma hadarathu alwafa, kijana huyu au mtu huyu alipofikwa na mauti, siku alipokufa, laqiya Allah wa huwa alayhi ghadban, kakutana na Allah hali ya kuwa Allah kamkasirikia. Na Allah amesema kwenye suratu Taha, waman yahlil alayhi ghadabi faqad hawa, mtu yoyote atakayekuja akhera nikimkasirikia, huyo mtu wa motoni, kapotea, kaangamia. Sasa huyu mtu mwema kafanya ibada zote za faradhi na sunna, halafu pia akamtendea wema mama yake mzazi, kafa, kamkuta Allah kakasirika naye, mpaka malaika wakahoji. Malaika si hawapendelei mtu, na malaika si hawakosei. Sasa malaika walipokuwa wamepeleka roho ya huyu mtu, wao wamemuhesabu mtu mwema, kufika kule kwa Allah, Allah kakasirika naye.
Malaika wakauliza wakasema, subhanaka allahumma bihamdika, umetakasika Mola wetu na sifa njema ni zako. Ni adabu hiyo. Kwanza wanamtukuza Allah, halafu ndo wapeleke complaints wanazotaka kupeleka. Wakamwambia, Allahumma, ewe Mola, inna abdaka hadha, hakika ya mja wako huyu, ma alimna alaihi min suin, sisi binafsi kama malaika hatujui kwake baya hata moja. Ushuhuda wa malaika ni ushuhuda sahihi. Inna abdaka hadha, hakika ya mja wako huyu, ma alimna alaihi min suin, hatujui kwake hata baya moja. Sisi tulikuwa tuko naye tunafuatilia nyendo zake, alikuwa mtu kanyooka, anafanya mazuri tu. Pamoja na upande huu wa kwamba alikuwa ni mtu mwema, mahusiano baina yake na Mola wake yalikuwa mazuri. Pamoja na hayo, wa maadhalika, pamoja na hayo, kana barran li ummihi, huyu bwana alikuwa ni mwema sana kwa mama yake, kakaa vizuri na mama yake. Adda laha taamaha, kakatimiza chakula cha mama yake, kamlisha vizuri. Washarabaha, na kinywaji chake kampa maji safi na salama ya kunywa, na juisi juisi na vinginevyo. Wanadhafa laha thiyabaha, alikuwa anafua nguo za mama yake, mama yake msafi saa zote. Wanadhafa laha firashaha, na pia alikuwa kaweka nadhifu mahala anapolala mama yake, kama katengeneza chumba vizuri, kitanda safi, anabadilisha shuka na kila kitu, kwa mfano wetu tunavyoishi sasa. Umefahamiana? Upande wa ibada yuko vizuri, malaika wanashuhudia. Na upande wa kumtendea mama yake wema kafanya vizuri. Halafu ndo wakapeleka complaint yao. Falimadha ghadibta alaihi, mwanzo wamemtakasa Allah hukosei, lakini tunashangazwa na huyu bwana alivyoishi, halafu umempokea negatively. Falimadha ghadibta alaihi, kwa nini umemkasirikia huyu mja wako? Qala, yani Allah akasema, ya malaikati, enyi malaika wangu, antum la taalamuna alghaiba, nyinyi mambo yaliyojificha jificha hamjui. Kweli mna uwezo mkubwa, lakini mambo mengine ya ghaibu hamjui. Ana alladhi a'lamu alghaiba, mimi mwenyewe Mola wenu ndo ninajua ghaibu. Ataduruna limadha ana ghadibun alayhi, munajua nyinyi kwa nini mimi nimekasirika na huyu mja wangu? Hawajui, ndo maana wakauliza. Akawaambia, inna hadha, hakika ya mtu huyu, ma adda laha taaman wala sharaban wala thiyaban illa wa huwa yaqulu fi qalbi. Huyu hapo mlipomuona anafanya wema kumfanyia mama yake, hakupatapo kupeleka chakula kwa mama yake wala maji wala nguo, illa wa huwa yaqulu, ila kila anapofanya ule wema moyoni mwake anasema Allahumma khudhha wa arihni minha, Allah tena mchukue huyo dingi na mimi nipumzike. Kafanya, lakini moyoni. Sasa ya moyoni malaika hawajui, wanajua utakachosema, utakachofanya, ya moyoni hawajui, siri yako mwenyewe, hiyo ni ghaibu. Sasa yako ambayo wanarekodi, wanafanya, lakini mengineyo yote Allah anayajua mwenyewe, hakuna litakalopotea hata moja. Allah ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo hata kama mengine hawa malaika hawakuyajua, hawakuripoti, kwa mfano kama huo, yeye mwenyewe Allah anajua, hakosei. Umenifahamu? Kwa hiyo sababu ya yule mtu kukasirikiwa, alikuwa anasema nimechoka na hii kazi, Allah tena mchukue na mimi nipumzike. Anamfundisha Allah kazi. Kuna mtu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akauliza swala, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, inna ummi qad balaghat min alkibari itiya, hakika mama yangu mzazi Ameshafikia utu uzima mkubwa, kizee sana. Wa ana aqumu ala shuuniha kulliha, mimi ndo ninasimamia mambo yake yote. Huyo tulomzungumza wa umma za zamani, ndo Mtume kampigia mfano. Sasa huyu wa umma wa Mtume Muhammad, mtu kenda kwa Mtume Muhammad kumuuliza, inna ummi, hakika ya mama yangu, kad balaghat min alkibari itiya, ameshafikia utu uzima sana. Wa ana aqumu ala shuuniha kulliha, mimi ndo ninasimamia mambo yake yote, chakula, mavazi, kinywaji na kila kitu. Swali lake huyu bwana anamuuliza Mtume, araaita hal uwaddiaha haqaha, unaonaje nimeshamlipa haki zake? Maana mimi alinihudumia nilipokuwa mtoto tu kama miaka miwili mitatu, nilipokuwa sijiwezi, lakini yeye tangu ninamhudumia huyu mzee ishapita miaka mingi sasa, tena 10, 15 ndo mimi ninahudumia, si nishamlipa kile alichonifanyia? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ma anta bimustati'in an tuaddiaha haqqaha mahma sana'ta biha, huna uwezo wa kumlipa mzee wako haki yake vyovyote utakavyofanya. We mtoto huwezi kufikia kiwango cha alivyokufanyia mzazi wako. Hata kama we unaona alikuhudumia muda mfupi, we uliomhudumia ni mrefu kuliko yeye, huwezi kumlipa. Mzee anayoyafanya kwa mwanawe makubwa zaidi kuliko mtoto atakavyokuja kufanya kwa mzazi wake. Yule jamaa bado hakuridhika, akauliza, limadha ya Rasulallah, hapa unanipa hisabu gani mtume wa Allah? Mimi nishahudumia for so long, sasa miaka 7 8 naenda, yeye alinihudumia nilipokuwa mdogo tu, siwezi. Mtume akamjibu tena akamwambia, liannaha kanat takhdimuka wa anta saghirun watatamanna laka albaqa amma anta satakhdimuha wa hiya kabira watatamanna laha alfana. Tofauti alivyokubeba wewe na wewe unavyombeba. Huyu mzazi wako alikuhudumia wewe ulipokuwa mdogo kwa mapenzi yote, anatamani ubaki ukue, kuwa mwanangu unizike. Tatizo dogo tulikikufika anashughulika sana. Mzazi mapenzi yake kwa mtoto wake, akue, aepukane na matatizo. Ama anta, lakini weye satakhdimu hawahia kabiratun, unamhudumia mzee katika utu uzima, watatamanna laha alfana, unatamani aondoke huyo. Tunamuhitimisha mzee tena yani unakimbiliza, tunamuhitimisha mzee tena, husemi abakie. Umefahamu eh? Sasa haya anayoyajua ni Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Hakuna kinachopotea, hata kama malaika hawakukiandika, lakini hakuna kinachopotea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mfumo wake ni mzuri sana, ndo kajiita sariul hisab. Ukifika huko sio kwamba unawekwa mahabusu, watumwe wapelelezi, wachunguze, kila kitu kiko sawa sawa. Tumefahamiana eh? Haya, wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Waghfir allahumma lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.